Je, mfuatiliaji wa Bill Media, kila kabila linakuwa na tamaduni zake, ama naweza kusema zile kacha za kabila. Sasa leo tuko na Masai bwana. Nadhani katika pitapita zako ushakutana na story kwamba Masai anakuwa na vichwa viwili. Hapa najua utakuwa umenielewa kama mtu mzima. Of course, leo tupo na dada ambaye ashaye kushare experience ama ashaye kukutana na Masai, atatuambia in details kwamba ni aje, ni kweli hivi vitu vipo au ni story tu za mtaani. Mambo vipi dada?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Gift Shedrack. Naitwa Gift Shedrack.
Okay, Gift. Usha experience Masai. Hebu tuambie kidogo kwanza Masai unachukuliaje?
Yaani huyo Masai, hiyo habari ya Masai hiyo, naweza nikasema ni leo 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 leo. Leo utajua ujui.
Utajua hujui. Ushakutana na Masai?
Acha kabisa, nishawahi.
Okay. Tueleze ilikuwaje?
Da. Sio siri, acha niseme. Unasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ndugu mtangazaji, nimekutana na Masai mmoja, handsome mmoja mkali sana.
Masai?
Yuko vizuri. Unajua na Masai wenyewe ni wazuri sana eh? Kwa wanawake ni ma beautiful, kwa wanaume ni ma handsome kweli na ni ma giant sana. Nikizungumzia neno giant, yani giant, giant man.
Jitu
Bonge la jitu, jitu la kwenda, lakini jitu jitu jitu. Sio jitu mradi jitu. Bwana nikutana na Masai, bwana Masai akanielewa. So na hivi nilivyo. Black, nature.
nature. Kweli mrembo kweli kweli.
Wow, asante. Masai akanielewa. Akanambia mimi bwana, mimi nakupenda sana mama Yoyo. Nikamwambia wow, nataka wewe baba Yoyo. Nikamwambia ah, wewe baba Yoyo wewe ni shida wewe. Akamwambia hamna shida, msichana mzuri kama musu moto moto unanifaa kabisa mimi. Mimi nikasema he, sasa je, mambo si ndo haya, mume si ndo huyu.
Ukajua naenda kupata ng'ombe 100.
Kumbe bwana nilichokutana nacho naambiwa sifa ya mbwa ni mkia. Na unaweza ukakutana na mbwa na manyoya mengi, bonge la jibu lakini lisiwe likali.
Okay.
Na unaweza kukutana na jibu halina manyoya lakini ni mkali.
Linang'ata.
So bana, mbwa wa Masai ni shida. Ana mkia mkubwa, manyoya yamejaa. Lakini hata ukilifinya hapo wala litikisi hata mkia. Unajua ukali wa mnyama upo kwenye mkia.
Ndio ndio.
Masai tukaelewana, tulivyoelewana, tukaenda sehemu, tulivyofika katika maandalizi. Mimi ni mtoto wa kike, au sio? Lazima nijiongeze. Unasema hata chakula kabla kukipika lazima wewe mwenyewe ujiandae mpikaji. Kwa hiyo mimi nikaandaa chakula changu, nikamwandaa Masai wangu kitandani. Sijua tena mara vidavi. Nikasema basi ngoja nipeleke mkono huku kwenye pasi, ninyoshe shati langu. Kumbe kuna sio kila nguo bwana, ujue sio kila nguo ya kuna nini, sio kila nguo ya kupigwa pasi. Nguo nyingi za kupiga pasi mwisho siku imeungua.
Kaunguza.
Masai akaniambia Mayo bwana tufanye bwana haraka haraka. Masai hajuagi hizo vitu, na Masai wengine hawajuagi mambo ya makisi.
Hawana habari za kuandaa.
Hawajui mambo ya kuandaa. Nikamwambia Masai tuandaane ndio itakuwa vizuri. Akanambia we mama Yoyo, unatumia ile kitu? Nikamwambia yeye nayo. Ah, mimi situmiagi. Nikamwambia, nikambembeleza akakubali. Kwa tunaandaana, namwandaa vizuri. Hapo tukua bado tuna nguo zetu.
Ndio.
Wakati ukafika nikaona hapa
Yes, alikuwa anashuka.
Vizuri, hamna, alivaa kawaida ila zile nani zao waga hawaziachi. Yeah, vile visu. Kizungumzia visu nakumbuka mbali. Basi tukafika kitandani nikamvua shati, alikuwa amevaa shati tayari, nikamvua suruali na mimi nikajivua. Nilivua shati na mimi nikavua. Tukawa wote tuko kama tulivyo natural. Jamani. He. Nasema mkaguzi lazima ukague vizuri kwa usahihi kabisa. Nikakagua nilichokutana nacho. Jamani, Masai ana mbili.
Ana mbili unamaanisha nini?
Ana mbili, yani ana vichwa viwili.
Vichwa viwili, mkwaju, ana mikwaju miwili.
Ana mikwaju miwili eh. Nikamwambia hii ni nini? Yani hata ule mudi sasa ukanishuka. Akanambia sisi ndivyo tulivyo hivi. Nikamwambia kwa nini mnafanywa hivi? Akasema hii kwanza inaleta raza kwa mwanamke ukimfanyia. Kitu cha pili ni mila zetu na desturi. Nikamwambia kwa hiyo kama hujafanywa hivyo mwanaume inakuwaje sasa? Kama hujafanywa hivyo alafu umempenda binti inakuwaje? Na maana utaozeshwa. Akasema hata wazee hawatakukubalia na hata huyo binti hatakukubalia. Nikamwambia okay sawa. Kwa hiyo sasa mimi sijazoea, mimi naogopa. Akasema hata usiogope. Nikamwambia
Hicho kichwa cha pili kina ukubwa gani? Labda ni size pia.
Sio kubwa. Kwani ni kubwa hata? Sio kubwa. Yaani yenyewe vile ilivyo, kwa nahisi wakati wanaitengeneza kinaachwa kinyama fulani hivi chini kinakuwa kinaning'inia, sio kikubwa, lakini ni pembeni, ni katikati pale ya maungo kwenye makato kwa chini kinaachwa. Kikubwa kubwa natokana, yani ukubwa unakuja kutokana na maumbile ya mtu alivyo, lakini tunahisi kinacho kinyama cha size ya kati. Nikamwambia sawa. So katika kuandana nikamwambia basi vaa salama. Baba kwenye kuvaisha salama. Ui, kama tikiti ambalo umelifungia lailoni juu afu limekaa muda mrefu limegandiana sasa. Sasa nikasema hii sasa inakuwaje mwisho wa siku mimi nafanyeje?
Ndio.
Mtoto wa kike mimi gift ikabidi nijiongeze. Nikafanya mautundu yangu, ngoma ikakubali.
Ngoma ikajipa.
Ngoma ikajipa, nikamwaga mafuta taa kwenye shimo, nyoka akarudi pangoni. Tukaendelea. Sasa mimi nikaona kama vile naboreka na hiyo kitu. Nikafika tu ngamba mimi siwezi. Akanambia hapana. Nikamwambia, akanambia hapa unajua wewe enjoy eh? Nikamwambia kwa nini si enjoy? Na ungekuwa umekata huku kidogo ungekuwa umeenjoy. Nikamwambia Masai tena na mimi ningekuwa nimekata na ungeenjoy. Nikamwambia sasa hapo una enjoy. Nikamwambia mimi si enjoy. Na ni kweli kwa mtazamo jinsi nilivyokuwa naona Masai alikuwa enjoy. Lakini nilijitahidi sana akafika tu akasema na enjoy. Sasa mambo yalipomalizika kwenye kuvua hiyo kofia kichwani ni issue. Kumbe na lenyewe lile pia lina vikifika ndani inavimba.
Linavimba tena.
Lakini ilifika hatua na mimi kama nilisikia la kidogo.
Ndio mambo yako na unapenda vitu vikubwa.
Si nilistaajabu, lakini unajua kuna vitu ambavyo visemeki, lakini jamani nilichokutana nacho hata sielewi nisemeje. Lakini Masai alinipenda sana. Alinipenda, aliniambia asante, ila naomba unifichie hii siri usimwambie mtu yoyote.
Kwa okay, alikwambia mfichie, lakini nadhani wewe alikupa experience kwamba inakuwaje ile kitu inasababishwa na nini? Yaani kitu gani kinapelekea mpaka anakuwa na vitu kama vile?
Mimi nahisi ni mila na desturi, ni mila zao. Kwa hiyo kama unapokuwa na mtu kama yule, inabidi kwanza wewe mwenyewe uwe msiri. Licha ya mapenzi ni siri, kuna vitu ambavyo vingine inabidi viwe siri.
Alikwambia ile kitu inatokana na nini? Hebu share na sisi au na ndugu na mtazamaji hapa.
Kutoka na kuwepo kwa kile kitu alichokuwa nacho.
Ya hivyo kuwa na vichwa viwili imesababishwa na nini? Sababu wote mwanaume wa kawaida lazima kichwa kiwe kimoja. Sasa kutuambia kwamba Masai ana vichwa viwili hapa kuna siri ambayo atakuwa amekupa. Ni nini siri hapo?
Mimi nadhani kitu ambacho alichoniambia ni kwamba wanapokuwa wanakwenda kule jandoni, kumbuka mtangazaji, Wamasai waga hawaendi hospitali labda kwa sasa hivi, lakini kimila kabisa ya Masai waga wanaenda kutailiwa polini. Kwa hiyo wanavyotailiwa polini wanatailiwa na kisu. Kwa hiyo na imani kabisa wakati wanafanya yale mambo kuna miundombinu wanafanya pale, wanatenga. Wakati wanaiandaa kuna nyama inatengwa kwa ajili ya kuachwa. Kwa hiyo nahisi wakishakata vile mwenyewe alivyokuwa anasema, wakishakata kile kidude kinabaki, afu anapaka dawa, afu anafunga kile kidude. Kwa akishafunga kwa sababu anakuwa anapona. Kwa kisha vile anavyozidi kupona ngozi sinakuwa inashuka hivi, inabaki. Kwa kile kinakuja kinapona katika mazingira yale.
Kwa unataka kumaanisha kwamba wanavokuwa natailiwa wao wakikatwa hakitolewi chote, kinabaki kinaning'inia.
Wakati wanakatwa kinakusanywa kenyewe, kinakuwa kama kinafungwa hivi. Kwa sababu wakikata hivi sinakuwa inakatwa mazima, kwa hiyo inatengwa, hiki kinabaki, hiki kinakatwa. Yeah. Kwa hiyo na nadhani wakati huo mtoto anakuwa bado hajielewi, ila anapofika hatua ya kujitambua ndo anakuwa anaelewa kwamba yuko hivyo. Na ndio maana unakuta Wamasai wengi kudate na Waswahili hivi hawawezi. Na hata kama mtu anaweza lakini lazima iwe siri. Kwa huyu wa kwangu mimi amesema iwe siri, lakini jamani tunapotembea wadada tuangalie na wanaume, na tunapokutana na vitu sisi ni wanawake tujaribu kuwa wasiri, tusiseme. Ila kwa hili mimi limenishinda.
Lakini si ulienjoy kwa ujumla. Na sababu kitu unapokutana nacho kipya obvious lazima utaenjoy.
Nimeenjoy lakini kwa mshangao. Yeah, kwa mshangao. Kweli kwa mshangao. Nimeenjoy vipi? Nikisema kuenjoy sio kwamba nilifurahia lile tendo. Nilienjoy kwa kumlizisha, kwa kumuonesha kwamba ajue na mimi nimeenjoy, kwa sababu sikutaka kumuonesha kwamba mimi nilichokiona nimestaajabu, kwa sababu angejua kwamba nimestaajabu, angejisikia vibaya na alikuwa katika motisha. Kwa asingeweza kufurahia lile tendo wakati mimi nilikuwa nishatumia muda wangu mwingi kumwandaa.
Angejiona labda ni mtu wa tofauti, angejikataa yani.
Ya, angejikataa, angeona kama vile anabaguliwa, ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo nachotaka kusema kwa wanawake wenzangu na wadada wenzangu, unapokutana na kitu tofauti ambacho hujawahi kuona katika maisha yako, usioneshe muonekano kwamba yule mtu akajua umejua kitu fulani. Utajijengea mwenyewe taswira mbaya na utamfanya yule ajisikie vibaya.
Lakini ni vitu vya kawaida na ni utamaduni, na kama ulivyosema Masai ndio maana napenda kuona kwa Masai.
Ni sawa utamaduni na ni culture. Ni culture zetu, ni culture zao. Lakini kusema kweli, hapana, tujaribu kuwa asili.
Ndio.